La tazalu alayatu tuaddidu ni'ma ala bani Israil, hizi aya bado hazijaacha kuorodhesha neema walizoneemeshwa nazo wana wa Israeli. Allah anawatajia neema zake kuanzia kule mwanzo tulikoondokea, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ndo anaendelea kuziorodhesha, kuzitaja neema alizowaneemesha. Bado aya zinaendelea kutaja neema ambazo Allah amewaneemesha bani Israili. Wa hadhihi, na hii iliyotajwa hapa kwenye hii aya ya 60, ihda ni'ami alazima, ni moja kati ya neema kubwa alaihim, walioneemeshwa nayo wana wa Israeli. Hina kanu fiti, pale walipokuwa wako katika utangaji wa majangwani. Walipotoka Misri waliambiwa kuna nchi waende, wakasema watu wake wababe, hatwendi. Kwa hiyo walipogoma wakapewa adhabu ya kwamba watakuwa ni wenye kuishi majangwani kwa muda wa miaka 40. Sasa majangwani hakuoti kitu, hawawezi kulima. Majangwani kunakuwa na masumbufu mengi, joto kali linaambatana na watoto wake, kiu, njaa, kwa sababu hawawezi kupata ardhi ya kulima. Kwa hiyo walipokuwa katika shida pale jangwani, jua kali, maji hakuna ambayo yalikuwa yanahitajika kwa matumizi ya binadamu. Maji ni sehemu muhimu ya maisha. Kwa hiyo walipokuwa katika safari yao hii ya kutangatanga majangwani, waatishu atshan shadida, wakakumbwa na kipindi cha kiu kali. Kadu yahlikuna maahu, walikaribia kiu hiyo iwaue, wateketee kwa kiu. Fadaa Musa rabbahu, Musa akamuomba Mola wake, ayughithahum, awape maji. Musa akamuomba Mola wake awape maji. Faauha Allahu ilaihi, Allah akampa wahai mtume wake Musa, an yadriba biasahu alhajara, apige kwa fimbo yake kwenye jiwe, jiwe ambalo lilikuwepo katika mawe yaliyokuwepo hapo, kaambiwa piga kwenye hilo jiwe. Fatafajarat minhu uyunun biqadri qabailihim, jiwe lilipopigwa kwa ile fimbo ya miujiza ya Nabii Musa likabubujisha chemchem kwa mujibu wa zile kabila zao, kabila zao 12, na ndo hapa ikatajwa chemchem zilitoka 12, kwa sababu watu wenyewe ni wakorofi watata, kuepusha tena kuja kupigana kwa ajili ya maji, likarahisishwa ili suala, basi kila familia watakuwa wana chemchemi yao, hii ya hawa, hii ya hawa, hii ya hawa, kwa sababu kuna shida. Ikija neema, hata kama ni nyingi ya kutosha, watu hupigana, kila mmoja anataka yeye kwanza. Kwa kutatua tatizo, Allah akawawekea kwa mujibu wa kabila zao, kila kabila ikapata chemchemi yake. Wakanu thnatai asharata kabilatan, walikuwa ni kabila 12. Fajara likulli minhum jadwalun khas, kwa hiyo kila kundi katika yale makundi 12 ukapita mrija wao, chemchemi yao, mto wao, huu ni kwa ajili ya hawa na huu ni kwa ajili ya hawa. Yaakhudhuna minhu hajatahum, ili wachukue haja yao, mahitaji yao ya maji wachukue. La yusharikuhum fihi ghairuhum, wasije wakashiriki kutumia kwenye kila chemchemu wengine wasiokuwa wale walioambiwa hii ni yenu. Suala likarahisishwa, wakapata huduma ya maji. Chakula wamepewa manna na salwa, na maji walikuwa hawana, ndo hayo wakapewa maji. Kwa hiyo maisha yao yakawa ni nafuu, japo wako jangwani. Jua ni kali, Allah anasema kawafunika kwa kivuli cha mawingu, Muda wote juu angani kuna mawingu yanawapunguzia ukali wa jua, wakawa wako kivulini. Kwa hiyo zote ni neema kawaneemesha na kawaorodheshea hapa. Wakana mawdhi'u siqayati ayatun bahiratun wa mu'jizatun zahiratun, hapa mahala ambapo wao walipatiwa maji ya kutumia kwa haja za kibinadamu palikuwa ni ishara ya wazi ya kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakupaswa tena wampinge. Huu ni muujiza wa wazi, ni ishara ya kuonyesha uwezo wa Allah juu yao. Wa muujizatun dhahira, na huu ulikuwa ni muujiza wa dhahiri kabisa. Lisayidina Musa alayhi salam, muujiza huu alipewa Mtume Musa alayhi salam. Wama dhalika, lakini pamoja na kufanyiwa muujiza kama huu, kafaru wajahadu, Banu Israili walikufuru na wakapinga wahi, maagizo ya Allah waliokuwa wanapewa. Yani wameonyeshwa miujiza ya ajabu kabisa, lakini pia haikusaidia, walikufuru na wakawa wapinzani wana wa Israeli. Kwa hiyo aya inasema wa idh istasqa Musa. Nakumbusha katika kitabu hiki alipoomba sikaa ya Musa, maji ya kunywa, liqaumihi, kwa ajili ya watu wake waliokuwa wana shida sana ya maji. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina talaba Musa as-siqayata liqaumihi, pale ambapo Musa aliomba maji kwa ajili ya watu wake aliokuwa anawaongoza, na ndo hawana mji rasmi, kwa sababu mji walioteuliwa wakaishi ili waishi maisha nafuu, waliukataa na wakapewa adhabu ya kuishi majangwani. Musa aliwaombea maji, waqad atishu fitihi, walipatwa na kiu kubwa sana walipokuwa wanatangatangwa majangwani. Fakulna, alipoomba Musa maji kwa ajili ya watu wake, tukamwambia idrib bi'asaka alhajara, hiyo fimbo yako hiyo yenye maajabu, hebu itumie, piga kwenye hilo jiwe. Idrib bi'asaka alhajara, piga hilo jiwe kwa hiyo fimbo yako. Idrib ayya hajarin kana, jangwani kuna mawe mengi, lakini tumia hiyo fimbo yako upige jiwe lolote litakalokuwa. Tatafajaru biqudratina aluyuna minhu, ukilipiga hilo jiwe, hiyo ni sababu tu unatakiwa ufanye. Ukiifanya hiyo sababu, tutatiririsha chemchem za maji kutoka kwenye hilo jiwe utakalolipiga. Akapiga jiwe kwa fimbo yake, famfajarat minhu 12 aina, jiwe likafunguka likaachia chemchem 12. Yani maana yake fadaraba, alipoambiwa piga akapiga. Fatadafaqa almau minhu, maji yakaanza kububujika kwenye lile jiwe. Biquwatin, kwa nguvu, chemchem zilikuwa na maji mengi zikatoka. Wa kharajat minhu 12 ainan biqadri qabailihim, kapiga pigo moja kwenye jiwe likaanza kububujisha chemchem 12 zenye maji mengi kwa uwezo wetu, kwa ajili ya manufaa ya kabila zao. Kabila zao zikaepushiwa mzozo wa kugombania maji, kwamba kila kabila, kila ukoo utumie chemchemi yake. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kwa mujibu wa mgawanyiko wa kabila zao, kila kabila lilijua sisi tunatumia ipi, pakaepushwa mzozo wa kuja kugombana kwa ajili ya maji. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila ukoo, kila watu wakajua chemchemi yao ni ipi ya kupata maji. Yani alimat kullu qabilatin minhum, alimat kullu qabilatin makana sharbiha, makana shurbiha, Kila kabila lilijua sisi tutatumia chemchemu ipi, lialla yatanazau, ili wasije wakazozana kwa ajili ya maji. Uliepushwa mzozo miongoni mwao. Kurahisishwa kuondolewa mzozo huo ni kupewa kwa mujibu wa kabila zao. Maana kabila watajikuta wao ndo ndugu, magomvi miongoni mwao yatapungua kuliko wakajumuika wote, yangeanza kutoka magomvi hapo ya kugombania maji. Wakaambiwa kulu washrabu min rizqillahi, chakula tumeshakupeni manna na salwa, na maji ndo hayo. Kwa hiyo kuleni chakula hicho na maji haya kunyweni. Hizi ni miongoni mwa riziki za Allah. Kulu, kuleni chakula hicho, washrabu, na maji ndo hayo kunyweni, min rizqillahi, miongoni mwa riziki za Allah alizokupeni. Unaweza kuwa kwenye adhabu, lakini kuna haki zako za msingi lazima upewe. Kwa hiyo wamepewa adhabu kwa sababu ya kupinga amri halali ya kuingia kwenye ule mji, na wakaambiwa watakuwa katika hali ya kutanga majangwani kwa muda wa miaka 40. Lakini jangwani kuna jua kali, wakapelekewa kivuli, ukapunguzwa ukali wa jua. Jangwani kuna njaa, wataishije? Wakapewa means ya kupata chakula chao ili waishi, tena kizuri tu, chakula cha afya, chakula lishe. Jangwani kuna kiu, wameshapewa na maji haya. Kwa hiyo mahitaji ya lazima yote walikuwa wanapewa in plenty, ya kutosha kabisa. Wakaambiwa kulu washrabu min rizqillahi, kuleni na kunyweni, hizi ni katika riziki za Allah. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msienende, msitapakae, msienee katika ardhi kwa kufanya uharibifu, kuweni waungwana. Kulu washrabu min rizqillahi, yani kulna lahum, tuliwaambia kulu minal manni wasalwa, kuleni hichi chakula cha manna na salwa. Washrabu min hadha almai, na maji haya kunyweni. Min ghairi kaddin minkum wala taabin, yani mnapata free of charge, vitu havina usumbufu wowote, ni kuchukua na kutumia tu, sio unatoa pesa ukanunue, wala hujaambiwa shika jembe ulime, wala hujaambiwa, yani chakula kwa muda wote mtakuweko hapa, chakula kipo cha kutosha, na maji ndo hayo, hamnunui wala hamjachimba kisima hapa, yapo nje nje, maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo kuleni chakula hicho na kunyweni kinywaji hicho pasi na shida. Bal huwa min khalisi in'amillahi, lakini mnapaswa kutambua hii ni neema mahsusi katika neema za Allah juu yenu. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, yani wala tatghau fil ardi, msifanye fujo katika ardhi. La tatghau, al-itghau ni kutoka katika utaratibu. Wameshaikewa utaratibu wao, waheshimu utaratibu huo. Mkiambiwa kitu hakitakiwi, manake mjizuie, muache. Mkiambiwa hichi kitu mnapaswa mfanye, manake ni amri, mtekeleze. Msifanye ufisadi katika ardhi. Bianwai albaghi walfasadi, msifanye maharibiko yoyote kwa namna mbalimbali za magomvi na ufisadi. Msifanye ufisadi, kuweni waungwana. Munaye mtume wa Allah ana kitabu cha mwongozo, alafu nyinyi ni ndugu, basi msifanye ufisadi, pendaneni. Neema nyingine Allah anasimulia, wa idh qultum ya Musa, kumbukeni enyi wana wa Israeli mliposema kumwambia mtume wenu, ya Musa, ewe Musa, lan nasbira ala taamin wahidin, katu hatuwezi kuvumilia tena mlo wa namna moja tu kila siku.
Neema wamepewa chakula na kinywaji, lakini wamesema hawawezi kula chakula cha aina moja siku zote, kimewachosha. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema kumwambia mtume wenu, ewe Musa, udhkuru ya bani Israil, ebu kumbukeni nyinyi wana wa Israil, hina qultum linabiyikum Musa, pale mlipomwambia mtume wenu Musa, wa antum fi sahara, mlipokuwa mnaishi jangwani, taakuluna min almanni wasalwa, mlirahisishiwa chakula, mnakula manna na salwa, vyakula vizuri kabisa, lakini mkachoshwa na vyakula hivyo na mkamwambia mtume wenu, lan nasbira ala taamin wahidin, katu hatuwezi tena kuvumilia chakula kimoja, chakula cha namna moja. Yani lan nasbira ala naw'in wahidin min at'ami, hatuwezi tena kuvumilia kula chakula cha namna moja tu. Wa huwa almannu wasalwa, chakula chenyewe ni manna na salwa. Hatuwezi tena, kinaisha chakula cha namna moja tu, tunataka tubadilishe chakula. Kwa maana hiyo, fad'u lana rabbaka, tuombee kwa Mungu wako, tuombee kwa Mola wako mlezi. Yukhrij lana mimma tumbitu al-ard, atutolee vyakula vinavyoota ardhini. Tunataka tupate, tulime, tuvune vyakula vya ardhini. Manna na salwa inachosha kila siku. Yani ud'u llaha, tuombee kwa Allah, an yarzuqana ghaira dhalika ta'am, aturuzuku chakula kingine baada ya manna na salwa. Ud'u lana Allaha, ud'u Allaha, muombe Allah, an yarzuqana ghaira dhalika ta'ami, atupe riziki ya chakula kinginecho kisichokuwa hiki. Faqad saimna almanna wasalwa, tushakinai kila siku kula chakula kimoja cha manna na salwa. Wakarihnahu, tumekichukia, hakipendezi chakula cha namna hiyo hiyo siku zote. Wanuridu ma takhrujuhu al-ardu, tunataka sasa vyakula vinavyotolewa na ardhi. Min alhububi walqubuli, min alhububi walbuquli, tunataka vyakula ambavyo vinaoteshwa na ardhi katika vyakula vya nafaka na mboga mboga hizi, tupate vitu fresh, matango, matikiti maji, sijui na hivi na hivi, pate ngano, shairi, kunde, adesi, vitu namna hiyo tu. Tunabadilisha mapishi siku zote. Chakula cha namna moja kinachosha, tumechoka. Mimbakliha, ndio hiyo bukul, tutolee mboga mboga. Sio walikuwa wanataka mchicha, lakini wanataka mboga mboga. Alhasili, sikia sana maneno. Min khadaratiha, katika mboga mboga za kijani, kanana, kama naanaa zile, walkurfus, na kurfus ni aina za majani majani, ndo mboga mboga. Walkurath, kurath ni aina kama ya kitunguu vile, inatumika kama kiungo kwenye chakula. Aina hizo tunataka. Wa qithaiha, halafu tupate na matunda yale yanayotafunwa mabichi. Qithaa ni kama matango, matikiti maji na vitu kama hivyo tunataka. Yani wana utaarazi, yani wao ndo wanatoa amri sasa, tunataka vitu kama hivyo. Yani alqatta hata tushabihu alkhiyar, tupate kubadilisha matumizi ya vitu tofauti tofauti, na sisi tuwe katika watu bora na kula chakula bora, kama ile manna na salwa si chakula bora vile. Wafumiha, tunataka pia tutolewe katika vinavyoota ardhini kama vitunguu thomu.
Yani thum, thum bimaana thum, vitunguu thomu, wa adasiha wa basaliha, tutolewe na adesi na vitunguu maji. Aladas walbasal almarufani, adesi na basali ambayo ni kitunguu maji ni vitu maarufu sana duniani. Tunataka vitu kama hivi, tubadilishe mapishi, tubadilishe ladha ya chakula. Qala, mtume wao akawaambia, hivi ndo wameomba wao, wamechoshwa chakula cha aina moja, sasa wana utaaradhi watolewe vyakula vya aina fulani hivi. Qala, akawaambia mtume wao, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, munabadilisha hii neema mliopewa kwa kutaka kitu duni ili muondoshewe hichi kitu bora. Hichi kitu bora mlichopewa mshakichoka, munaomba kitu duni, kitu kilichokuwa hakina thamani. Yani kile walichopewa ndo bora, bora kiafya, kwa lishe na kila kitu, kina mahitaji yao yote mwilini yanayohitajika. Sasa wanakuja kudai sijui vitunguu, mboga mboga, matango. Atastabdiluna alladhi huwa adna, munabadilisha mpewe kitu duni, munaomba kitu duni, billadhi huwa khair, kwa kukipoteza hichi kitu bora mlichopewa. Qala lahum Musa munkiran alaihim, Musa amewaambia kwa kutokuridhishwa nao, hakufurahishwa na maombi yao. Hili walilolitaka yeye alilikataa. Wayuhakimu wayahkumu, na alikuwa anatoa lawama kama anawalaumu vile. Atastabdiluna alkhasisa bin nafisa, nyie watu lakini akili zenu ziko sawa? Munataka mubadilishiwe mpewe kitu duni kwa kupoteza kile kitu chenye thamani. Watufadhiluna albasala walbaqla wathuma ala almanni wasalwa, nyinyi ndo mmeona kitunguu maji na kitunguu thomu na mboga mboga hivi ndo bora kuliko manna na salwa kwa akili zenu. Sasa kama hivyo ndo mnavyovitaka, ihbitu misran fa inna lakum ma saaltum, hapa kwenye jangwa sasa tokeni, twende kwenye ardhi yenye kufaa kilimo, mkalime ndo mpate hivyo mnavyoviomba. Maana ukishika jembe ukatafuta na mbegu na pembejeo, unamuomba Allah vile vile. Wewe ukishafukia mbegu zako kwenye udongo au mche wako wa mgomba, kazi inofanyika pale tena sio yako. Pale saa 24 kazi inafanywa, hufanyi wewe. Unakwenda zako kulala na pengine shambani usipite wiki. Ukija unakuja kwa kukagua tu. Lakini ulichokiweka pale, kama umeomba, uliyemuomba ndo anayekufanyia kazi. Kwa hiyo munaomba mnayoyaomba, lakini hapa hayapatikani. Tuhame hapa twende kwenye ardhi ambayo inaruhusu hayo, mwende mkaombee kwa huko hayo mnayoyataka. Twendeni kwenye ardhi ya kilimo mkapige jembe mlime, ndo mtapata hayo mnayoyaomba. Udkhulu misran minal amsari, ingieni kwenye ardhi yoyote miongoni mwa ardhi za Allah. Wa baladan minal buldani, ingieni kwenye mji wowote katika miji iliyopo hapa ardhini. Ayan kana, popote pale itakapokuwa, lakini panaporuhusu hilo mnalolitaka. Katafute ardhi ambayo inahimili kilimo, mkalime. Latajidu fi mithla hadhihi al-ashya, mkenda kwenye ardhi nzuri inayohimili kilimo, mtapata hivi vitu mnavyoviomba. Kaombeeni kwa huko. Mkiomba kwa hapa pia hamtopata hivyo vitu. Kaombeeni kwa huko ambako maombi yanaruhusu, mazingira yanaruhusu.
Thumma qala ta'ala, alafu akasema Allah mtukufu, munabbihan ala dalalihim, anasema kututanabahisha sisi upotevu wao. Hawa watu walikosea, wamepotea. Wafasadihim, na ufisadi wao, wameharibu. Fasadi ni uharibifu, hawa watu wameharibu. Wabaghihim, na pia Allah anatujulisha jeuri yao. Wa udwanihim, na uadui wao. Si watu wazuri, hawabebeki, hawachukuliki. Kwa sababu ya kitendo hiki nacho Allah anasema waduribat alaihim dhillatu walmaskana, wakahukumiwa kupata adhabu nyingine. Duribat alaihim dhillatu walmaskana, wakapigwa chapa ya udhalilifu na umasikini, wakaishi maisha mabaya zaidi kuliko waliokuwa nayo jangwani. Yani lazima humu dhullu, udhalilifu uliwaandama, walhawanu, na unyonge, wakawa ni watu wanyonge. Wadhuriba alaihim sighar walkhizya, wakapigwa na kushuka chini, thamani yao ikashuka, wakawa wadogo na wakawa na khizaya ya duniani, alabadi, tena ya kudumu, iliwaandama wakakaa nayo khizaya na udhalilifu. Alladhi, khizaya na udhalilifu ambao la yufariquhum mada alhaya, kwa muda wote watakaoishi hawatotengana na hivyo vitu viwili, udhalilifu na fedhea. Wabau bighadhabin min Allah, na wakiondoka duniani wanarudi kwa Allah wakiwa na hasira zake. Allah akawakasirikia, wanarudi hali ya kuwa Allah akawakasirikia. Yani insarafu warajau bilghadabi wasakhti shadidi min Allah, waliondoka kwenye mazingira ya jangwani wakiwa wana ghadhabu za Allah na chuki amewachukia, kawachukia na kakasirika nao sana. Dhalika, hii ni kwa sababu ma naluhu min adh-dhulli wal hawani, haya yaliyowapata katika suala zima la udhalilifu na unyonge, wasakhti walghadhab, na hiyo hasira ya Allah na ghadhabu zake, chuki yake aliyowachukia na ghadhabu zake, haya yaliwafika bisababi maktarafuhu, ni kwa sababu ya makosa walioyachuma wenyewe, min aljaraimi shania, ambayo yalikuwa ni makosa makubwa mabaya. Biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, yaliwasibu yote haya kwa sababu walikuwa na tabia ya kuzikufuru aya za Allah. Aya inakuelekeza upite njia ya kulia, we unaikataa, unasema sio dili, unapita njia ya kushoto, huwezi kufika. Kwa hiyo hili moja katika makosa yao, aya hawazitumii. Usiibe, mtu anaiba, asema utakufa maskini kama hukuiba. Kama kaambiwa ape aje duniani akwepe umasikini, mbio zake zote anakimbia umasikini. Kwa hiyo hafuati aya kwa sababu zitampeleka asikotaka yeye. Usifanye hivi, yeye ndo anafanya. Fanya hichi basi muhimu, yeye ndo anasema hakina tija, anakiwacha. Kwa hiyo yaliwapata yaliyowapata, biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, kwa sababu walikuwa wanazikufuru aya za Allah. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, na walikuwa nabii wa Allah akiwasumbua, anakowapeleka yeye wao hawataki, na wanakotaka wao yeye nabii anawakataza, wanamuua. Hii ndo tabia yao. Allah anasema afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, nyinyi watu mkoje kila ninapokuleteeni mtume akakuambieni jambo ambalo halipendezi katika nafsi zenu, munafanya kiburi. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, kwa sababu ya kiburi chenu mitume wengi mmewakadhibisha, mkasema hatukutambui wewe kuwa ni mtume wa Allah, na wengine wengi mmewaua. Wengine wamekadhibishwa wakapingwa, na wengine wakauawa.
Kwa hiyo tabia yao hii ndiyo iliyokuwa inawapa ususuavu wa nyoyo, nyoyo zao zikawa hazirekebishiki na wanafanya makosa. Biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, ni kwa sababu hawa watu walikuwa wanakufuru aya za Allah. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, na walikuwa wanawaua manabii pasi na haki ya kuuawa, wanawaua tu kwa sababu hawapendezewi na uongozi wao. Bisababi kufrihim biayati llahi jahudan wastikbara, ni kwa sababu ya kuzikufuru aya za Allah kwa kuzipinga na kuzifanyia kibri. Wakatlihim rusula Allah, na kitendo chao cha kuwaua mitume wa Allah dhulman wa udwana, wanawaua si kwa sababu wamefanya kosa, wanawadhulumu na kwa sababu ya uadui wao na hao mitume. Vijana wa mjini wanasema anazingua bwana, tumtupe, basi wanamtupa. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, haya yote ni kwa sababu hawa walikuwa ni watu waasi, hawafuati amri za Allah wala za mitume wake, na walikuwa ni watu wanaopindukia mipaka, hawakai pale wanapoambiwa wakae, lazima wapindukie waende kwengine ambako hawakuruhusiwa kwenda. Bisababi isyanihim wa tughyanihim, kwa sababu ya kuasi kwao na kuchupa kwao mipaka, watamarudihim, na jeuri yao, ala ahkami llahi, wanaoifanyia hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma daa ta'ala ashab almilal wannihal, halafu Allah akawatangazia katika aya inayofuata watu wa dini zote na mila zote, watu wenye mila zote na dini zote, anawasemesha hapa. Anapotuma mtume wake, huyo mtume huwa anatumwa kwa watu. Watu wanamkataa, wanasema wana dini zao nzuri kuliko waliokuja nayo mtume. Kwa hiyo Allah akawasemesha hapa watu wote wenye dini zote na mila zote, almu'minina walyahudi wanasara wasabiin. Kaongea na waumini wafuasi wa mitume, maana ukimkataa mtume mmoja ni sawa sana kuwa umewakataa wote. Kwa hiyo kaongea na waumini wale watu wanaowafuata mitume, walyahud, na kaongea na mayahudi ambao wanasema wana imani na Musa tu, Isa mayahudi wamemkataa, hawamtaki. Wanasara pia Allah amewaambia Wakristo manasara ambao wao wameng'ang'ana na Isa, ndo kwao Mungu mkuu na muokozi wao, wengine wanawakataa. Wasabiina, na mapagani wengine wenye kuabudu viumbe kama nyota, moto na vingine. Wote Allah akasema nao, anawalingania ila al-imani sadiqi wa ikhlasi al-amali lillahi, wanatakiwa wawe na imani ya kweli waliokuja kuihubiri mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli qaryatin rasula, kila mji, kila zama tumeiletea mtume, na kila mtume anapokuja kwa watu anaambia ani abudullaha wajtanibu taghut, munaamrishwa mumwabudie Allah na acheni vitu vya kutunga hivi, mawazo ya viumbe. Muabudieni Muumba, acheni kufata mawazo ya viumbe. Kwa hiyo wote viumbe Allah anawazungumza hapa, anawalingania hapa ila imani sadiqi, wanapaswa kuikubali imani ya kweli, wa ikhlasi al-amali lillahi, na amali zao wazifanye kwa ikhlasi, wazikusudie amali zao kupata ridhaa ya Allah. Wasaqahu bisighati al-khabar, huu wito aliyoutoa Allah hapa, ulinganiaji anaolingania ameutiririsha kwa mtindo wa statement, sio amri. Make amri ingekuwa kama alivyosema huku nyuma tunakotoka, ya ayuha nasu ubudullah au ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ile ni amri. Hapa akatumia uslubu mwingine, mtindo mwingine wa habari tu, statement, kama hajaamrisha lakini ni amri. Faqala, hapa Allah amesema innal ladhina amanu, Walladhina hadu wanasara wasabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni amri lakini iko katika mtindo wa khabar. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameambiwa wawaamini mitume wote bila ya kumkataa hata mmoja. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatumbagui hatumtengi baina yoyote katika mitume wa Allah. Waumini wa dhati wanatambua utume wa mitume wote na wanatambua mwongozo wa vitabu vyote bila ya kusema hichi tuna mashaka nacho, hichi hatuna imani nacho. Kwa hiyo watu wenye imani ya kweli, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Almu'minuna atba'u Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mu'minun ni watu waliomfuata kwa dhati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina hadu, na wale waliojitengenezea dini yao ya Uyahudi, kabila yao ikawa ndo dini yao, hawaingii humo wengine. Alyahudu atba'u Musa, Mayahudi wao wanasema wao ni wafuasi wa Musa. Musa wanamkubali, lakini wengineo wanawapinga. Mayahudi hawana imani na Isa, Mayahudi hawana imani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wamemkataa na Mtume Suleiman, wanamwita mchawi. Suleiman bin Daudi ni mwana wa Israeli mwenzao, lakini wamemkataa. Yale maajabu waliokuwa nayo, kusafiri kwa upepo, kujua lugha za wanyama, wakasema huyo alikuwa ni mchawi tu. Kuwatuma majini na kuwapa adhabu wanapokosea, wanasema huyo alikuwa mchawi, si mtume wa Mungu. Lakini Allah ametusimulia ni mtume wake na zile neema kampa yeye. Sasa hivi ndo wasifu wao. Wanasara na Wakristo atba'u Isa, Wakristo wao wanasema wanamwamini, wanamkubali Isa, wafuasi wa Isa. Wasabiin, hawa sabiuna sasa hawa qaumun adalu anil yahudiyati wan nasraniya wa abadul malaika. Hawa ni watu walioikataa dini ya Uyahudi na hawako kwenye dini ya Ukristo na Uislamu pia hawakukubaliana nao. Wao wakawa wanaabudu viumbe wengine kama malaika na vitu vingine, wengine wanaabudu majini. Sasa wote hawa, man amana billahi wal yaumil akhir, atakayemwamini Allah na siku ya mwisho. Man amana billahi wal yaumil akhir, atakayemwamini Allah na siku ya mwisho. Ai, maana yake man amana min hadhihi tawaifa imanan sadiqa, katika makundi haya tuliyoyaorodhesha hapa, atakayewafiki kuwa na imani ya kweli, fasaddaqa billahi, akamsadikisha Allah, wa aiqana bil akhirah, alafu akawa na yakini kuwa akhira ipo, akajitayarisha nayo kwa kuitafuta, wa amila salihan, na akafanya amali njema, yani amila bitaati llahi, alifanya aliyoyafanya hapa duniani kwa kumtii Allah, fi dari dunia, katika maisha yake ya kwanza ya hapa duniani. Watakaofanya hivyo, falahum ajruhum inda rabbihim, upo kwa ajili yao ujira wao mbele ya Mola wao. Mola wao atawalipa kwa yale watakayoyafanya.